Mlikuwa mnafaa kwenda kufua nguo kwa klabu.
Hapana.
Usinidanganya na usiniwestia time. Unajua place tunaenda?
Mhm.
Unacheki vile weather iko?
Eh.
Sawa.
Mm.
Tusiwestie any time hapa. Mtu huyu uliambia umeacha kwa anti yako. Sawa? Sawa? Nikakwambia mvua ikiisha ukuje mtaa straight kwa sababu mimi niko hapo hivyo na kungojea.
Eh, eh.
Sawa? Na nikakuuliza kama nikuletee mavuli ukasemaje? Si ulikataa? Alafu unaniambia hapa sasa sijui huyo ni jamaa alikuwa anakupatia, huyo mzee alikuwa anakupatia kazi ya kufua nguo. Nyamaza nikiongea.
Hadi mimi nafaa unisikize pia. Si mimi ni bibi yako?
So umeanza kubishana na mimi.
Ah, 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 ah. Mimi ni bibi si hivyo.
So umeanza kubishana na mimi.
Nakuheshimu sana, lakini nikuulize, si mimi ni bibi yako? Ah, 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 mimi ni bibi yako.
Umeanza kubishana na mimi. Umeanza kubishana na mimi. Unasema unasema usikie vile nasema.
Hakuna mambo na kubishana, mambo na kubishana. Hadi wewe unafaa unisikize pia. Ni kweli nimekosea ama nimefanya venye nimefanya, lakini unafaa unisamehe,
So sikiza vile nasema. Sikiza Esther. Unaniambia huyu jamaa ametuma mkosane. Sasa sawa? Yeye ndiye ameandika hizo message hapo.
Ah, kumbe mko na deal.
Tuko na deal.
Tuachane, akutafutie maybe sister yake ama akutafutie.
Yeye
Kumbe mko na deal. Sema tu unitaki. Sema tu hadi mtoto amekuchokesha, ndo maana una
amekuwa na namba, anatumia namba, anatumia simu ya mamako.
Si yeye ndiye kwa hiyo miaka 7 tushaikosana.
Nani ameandika hiyo?
Mamangu ndiye alikuwa anataka niolewe na yeye sababu kwa kina Mike kuna pesa na kwa kina Kevin hakuna pesa. Mimi nilikuwa nimepanga tukipeleka mahari na Kevo, madhi mwenyewe angenyamaza aone ni yeye ako na makosa. Aone yeye ndiye ako na makosa, yeye ndiye ananipeleka kwenye kufai. Na mahari ndio alikuwa na haja nayo. No, already mahali tushamletea na Kevo. I regret sana sababu afadhali ningeambia tu madhi from the word go, nimwambie haiwezekani, at least hii mambo haingefika hapa. Juu kuongea tu ukweli, mi napenda huyu jamaa even if ako hana kitu. Even if Kevo has nothing, nampenda tu hivyo. Mamake Kevo, nawaomba msamaha sababu ya ile kitu yenye imefanyika siku ya leo. Na regret sana, afadhali hata ningeambia mama yangu mapema, siwezi olewa na huyu jamaa mwingine.
Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. I think you have watched the previous video of this one before you watch the upcoming next video behind there after the intro and the outro. Manze, tumekuwa hapa na tumeweza kusanitize the lady called Esther na bwanake anaitwa Mr. Kevin, wakati ambapo wamekaa miaka 6 na wako na mtoto wa miaka 4. Lakini kuna mambo yametokea ambapo msichana ameweza kuleft kwenda kwa ndoa ingine, si ni kweli? So why are you planning to left? Why are you planning? Unajua mimi nimekusimamisha hapa uniongeleshe ukweli, ndo nikuitie Kevo. Kevo amekasirika, amekaa huko kwa sababu kwa heshima zangu na yeye nimeambia Kevo nisikize, nikuulizie maswali from there, na si ati akusikizi, Kevo anakusikiza. So from there ndo Kevo akuje hapa mumalizane. Kama ni kuenda uende, na kama ni kubaki mubaki. Nataka uniambie we mwenyewe Andy ni nani according to you. Sasa mimi nimekuwa Kevo, naongea on behalf of Kevo.
Andy ni mtu tulikuwa tunafanyanga, nilikuanga kitambo, kitambo nilikuwa nafanyia watu kazi ya kufua, kazi ya kuosha nyumba. Sasa Andy alikuwa mmoja wao. Mi nilikuanga namfanyia usafi kwake. Sasa venye tulioana na Kevo, akaniambia niwachane na hiyo kazi, nikafungua kazi ingine kidogo. Lakini sasa kulingana venye maisha imekuwa ama venye mambo ziko, pesa inakuwa kidogo.
Kidogo, eh.
Sasa nikaona hata kama nitaenda tu dakika kidogo, alafu nifanye nini, alafu nirudi kama bado wajajua.
Kati ya wewe ulikuwa unataka kutoka kwa nyumba uende umeet Andy. Kati ya wewe na Andy nani alikuwa ameita mwingine?
Andy ndiye alikuwa amenitumia.
Nani, wewe ulikuwa unataka uende kwa club kidogo, si ndio? Is that cheating or not?
No.
Is that cheating or not?
No.
Anything you do against your man and is a secret yenye hutaki bwanaka ajue is a cheating. Do you agree or not?
Mimi kitu yenye naweza muomba tu juu ishafanyika. Mi kitu naweza omba ni anisamehee juu ye ni bwanangu.
Haya.
Tumekaa hizo miaka zote. Mi kitu naweza omba tu ni muongeleshe tu anisamehee.
Haya, tuelezee kulianza aje ndio uanze kuongea na Andy mpangane kumeet kwa club. Kulikuwa aje?
Andy tulianza na yeye hizo miaka 3 zenye zimeisha hizo ndio tulikuanga tunaongea na yeye, ndio nilikuwa nafanyia usafi.
But sasa from hapo mi sikujua kama maybe ako na agenda ingine. 'Cause mimi aliniambia tu, unajua mtu kama ushaifanya kazi na yeye, akikuita ama kuandikie message, huwezi kosa kumtext back. So mi nilimtext back kumuuliza, ni kweli unasema unataka tupatane, tunapatana wapi? Unaona, sasa ndiye akaniandikia ile message ya tupatane kwa club. Nikamuuliza, uko kwa club ndani? Lakini mimi for sure mimi sikuenda. Na ndio nataka nielezee mzee wangu, nimwelezee kwamba mimi sikuenda na nampenda sana.
Huyu jamaa tangu muishi na yeye, tutuachane na mambo ya auntie. Ulienda aya, turudi kwa ulienda ukameet auntie.
Andy sikummeet.
Mbona haukumumeet? Na mlikuwa wewe mwenyewe ndio umesema ulikuwa unataka labda mfanye biashara uongezee kidogo. Mbona haukumeet auntie? What shows that haukumeet auntie?
The thing yenye ilifanya
Leta hiyo simu yako. Toa. Hey, we confirm kama ulimeet auntie ama hukumeet auntie. Enda kwa hizo messages. Wewe mwenyewe usome kama ulimeet auntie ama haukumeet auntie. Hatutaki uongo. Iko hapa, ndio hizi hapa za auntie. Messages za auntie zika hapa juu. Wewe mwenyewe soma ulimeet auntie ama hukumeet auntie. Kwa sababu mlichukua simu hata before tumalize. Na kama ulimeet aunt, better useme nilimeet aunt but we were on a business. Haya, tumalizie kusoma. Sikiza, ni kama ulimeet aunt, tulikuwa tumefika wapi? Karibu na club inaitwa Prime Joy. Iko wapi? Hiyo road ya kutoka Power Star Base kushuka na hiyo Cabros mbele ya Hotmart mahali Cabros zinaishia. Oh, so uko hapo kwa hiyo club. Mimi si yuko kwa club, nakaa next hapo.
Next. Na next hapo.
Nyinyi mnaishi wapi?
Si tunakaa Hapana.
Nyumba yenu iko next hapo? Na wewe unakaa je next hapo?
Yeye ndiye aliniambia ako next.
Oh, ni yeye.
Eh, yeye ndiye aliandika, si uko niko next hapo, eh.
Akakwambia mimi si yuko kwa club, nakaa next hapo. Aya, wewe ukamwambia kwa nyumba ama akakwambia hapana, kwa kiwanja.
Eh. So hakuna mahali, hakuna mahali.
Oh, mvua, wewe ukamwambia oh, mvua imezidi. Na hizi text ni za lini?
Hivyo tu. Hivyo tu ndivyo
Hizi text ni za lini? Ni za Monday.
Hivyo tu ndivyo tulimalizia.
Na Monday ilikuwa saa 12 jioni.
Sikuenda. Eh, sikuenda. Sikuenda. Ni kweli kuongea tuliongea, na ndo nataka ni explainie bwanangu, nimwambie. Kuongea ni kweli tuliongea, but mimi hakuna mahali nilienda.
Okay, that is not the case. So the case is here. Who is Michael? Michael ama Michael ama Mike. Who is Mike?
Mike is just a friend.
A friend mgani?
Rafiki tu.
Na mama yako anataka uoleke kwa Mike. Sasa hapo sasa tuelezee.
Eh, Mike,
Unajua tukianza hii kitu, madam, wacha kujifunga. Tukianza hii maswali, kuna point ulikuwa tu ukasema mtu anahafu kuoleka kwa nani? Kwa friend. Oleka kwa friend, kwa mtu unajua na unamjua vizuri. Saizi hapa unasema Mike is a friend.
Mike alikuwanga classmate. Sasa venye alikuwa classmate, alikuwanga classmate na tena tulikuwa tunakaa karibu karibu tu na home. So tumekuwa na yeye pamoja kukua hivyo mpaka tukakuwa watu wakubwa. So Mike si mimi na choose kuolewa na yeye. Mamangu ndiye alikuwa anataka kufanya nini? Mamangu ndiye alikuwa anataka niolewe na yeye sababu kwa kina Mike kuna pesa na kwa kina Kevin hakuna pesa.
Sasa mamako alijua aje kwa kina Mike na Mike he was just a classmate?
Mamangu Alikuwa classmate but we are bado neighbors. So tumekuwa pamoja mpaka tukakuwa watu. So anajua kwa kina Mike kuna pesa na kwa kina Kevo anajua 'cause tumeona hizo miaka zote na bado hajanitolea mahari.
Lakini wewe umeambia
So mimi waliongea behind mimi hata sikujua. Sasa ndio mathe alikam na ripoti kuniambia, oh, nilikuwa kwa kina Mike, tumekuwa na mama yake tunapanga hivi na hivi. Mi nikamwambia ni sawa. But si ati nimekubali. Na tena kitu ingine, siwezi kubali kuacha mme wangu. Siwezi. Na kitu yenye ilifanya sijamwambia mpaka saa hii 'cause I was waiting the right moment. Unaona? The right moment na the right place kumwambia, sababu tumesumbukana na yeye sana. So nikikuja nimwambie kitu kama hiyo ata feel vibaya na ata feel down. Ndo maana sikuwa nimemwambia.
Na mbona huku
Na kitu hata yenye hata nafaa anisamehee, ningekuwa na nataka ninge delete hizo message na angeziona.
So wewe ulisahau na mbona ulikuwa umezificha kwa archives?
Si ati nilisahau.
'Cause ulikuwa umezificha kwa archives.
Yeye hata aguzangi simu yangu. Kwa hivyo nilizieka hapo, nigoje tu, lazima nitamuonyesha juu ni mume wangu. Na mama yangu amenikosea vibaya sana. 'Cause nampenda, hajui kwenye tulitoana na yeye, hajui. Na tena akinitafutia huyo mwenye ananitafutia tena ni mtu mwenye hata ni kweli tumekuwa na yeye pamoja kukua, lakini simjui more than that.
So wewe unajaribu kusema wewe na Michael ama huyo Mikael hamna uhusiano yote ya kimapenzi?
Hakuna uhusiano yenye tuko nayo, hakuna hata moja, hakuna.
Wewe uko na namba ya Michael kwa hii simu?
Niko nayo.
Iko wapi? Tuonyeshe namba ya Michael na venye wewe mnaongea na Michael. Madam, usitubebe sisi ni wajinga. Yeah, tuonyeshe namba ya Michael na utuonyeshe venye wewe mnaongea na Michael. Sababu sisi wote, this guy haezi kuwa na bitterness hivyo. Mmeikosana tena?
Tujaikosana.
So akikuja hapo utamwambia ukweli hivyo? Ama utaambia mamako, we mamako anataka aje?
Mamangu ndiye anataka mi niolewe huko.
Ilifaa unionyeshe text za Michael, endelea kutafuta.
Michael hata huwa tu text. Just a call.
Mnaongea.
Kunipigia tu. Eh? Kunipigia tu peke yake ndio huwa ananicall, but kutext hapana.
Nionyeshe nione mna chatting ama hapana.
Hakuna mahali tuna chat na yeye.
So Mike mnaongea tu.
Kuongea tu, anaweza nipigia hivyo tu, lakini more than that hakuna.
Lakini sasa hii ruracio yenye ilifaa mfanye mwezi wa 5 ni ruracio ya nani? What kind of a ruracio? Kumaanisha ikiongeleka lazima wazazi washapangana. Acha nikwambie, sasa hii mzazi hawezi tu amka aseme mtoto wake afanye ruracio na familia fulani na hawana affairs.
Unajua, first of all unafaa ujue these are my parents na yule ni husband wangu. Na mamangu akiniambia kitu siwezi ati nini tu once hivyo. Ile kitu mi nilisema sitashinda nikinini na wao. But cause madhe ananipigia hata ananiuliza, "Wewe plans umefikisha wapi?" Namwambia tu, "We goja," juu tumeplan na Kevo kupeleka hizo mahari. Nilikuwa nataka kabla ifike hiyo mwezi wa 5 hiyo tukuwe tumepeleka na Kevo. So tukishapeleka na Kevo hakuna mahali hiyo ingine itakujia.
Lakini nikuulize, wewe umejibu mamako ukamwambia, "Mam, mimi nakurespect kwa sababu wewe ni mamangu. Nitafanya venye unataka." What was the meaning of that text? Badala ya kumwambia, "Mam, mimi niko kwa mwanaume na sitaweza."
'Cause sikuwa nataka kuhurt my mom.
So we kazi yako tu hutaki kuhurt watu.
Sitaki ku lose bwanangu na sitaki ku lose mama yangu. Mi nilikuwa nimepanga tukipeleka mahari na Kevo, madhe mwenyewe angenyamaza, aone ni yeye ako na makosa, aone yeye ndiye ako na makosa, yeye ndiye ananipeleka kwenye kufai na mahari ndio alikuwa na haja nayo, na already mahali tushamletea na Kevo.
Uko na watoto, mko na Kevo na watoto wangapi?
Tuko na mtoto mmoja.
Mko na mtoto mmoja. Kwenu wewe ni namba ngapi?
Mi kwetu ni first born.
Ni first born.
Eh.
Kwenu mko wangapi?
Tuko seven.
Mko seven. Babaka ako wapi?
Wako tu nyumbani.
Wako tu nyumbani.
Nyandarua. Eh.
Nyandarua. So kwa nyinyi wote, mbona mamako, najua mkiwa seven, wewe ni first born, usiniambie hakuna wasichana wengine.
Kuna wasichana, but ni wadogo.
Kuna wasichana wako. Ulisema uko how old?
Mi niko 28.
28. Kevo kuna miaka ngapi?
Kevo ako na 33.
33. Kumaanisha kuna wasichana wako hapa katikati yenu. Si ni kweli?
Mm.
Mamako mbona hajachukua msichana mwingine mwenye ako hapa katikati yenu, labda amuinvolve kwa hii marriage ya kina Kevo? Ni wewe tu amechoose, na sijakuuliza kwa ubaya. Why you are the only chosen one?
Unajua sasa hivyo venye tulikuwa walikuwa na relationship mzuri mimi na madhe na sasa na mamake huyo jamaa, ndio imefanya hii mambo imekuwa yote hapa. Na I regret sana sababu afadhali ningeambia tu madhe from the word go, nimwambie haiwezekani, at least hii mambo haingefika hapa. Juu kuongea tu ukweli, mi napenda huyu jamaa even if ako hana kitu. Even if Kevo has nothing, nampenda tu hivyo. Ni kweli huko huko huyo ako na pesa, wako na mali, lakini mimi sipendi mtu ati sababu ya mali yenye ako nayo. Mi napenda tu Kevo the way yako.
So sasa Kevo akikuja hapo utamwambia the same same venye unaniambia?
Mi nataka tu nimuombe msamaha tu, nimuombe tu msamaha, tuongee tuelewane.
Okay, madam, mimi nitakupea dakika 2. Wazazi wa Kevo labda watakuja kuona hii message, hii video, si ndio? Si Kevo anakujua? Wazazi wa Kevo wanakujua?
Eh.
Wazazi wako wanakujua? Wazazi wa kina Mike wanakujua?
Nataka wewe mwenyewe uape kwa hii kamera. Kwa hapa kwa wazazi wa Mike, kwa wazazi wa Kevo na wazazi wako. Kulingana wewe mwenyewe hapa nimekupea dakika 2. Hapa kwa hii kamera iko pale. Say anything you can that will protect you. Juu mimi si Kevo. Sijui Kevo akikuja hapa atakusikiza ama hatakusikiza. Sijui Kevo atakusamea hatakusamea. Mimi nataka tu ni wewe mwenyewe ufungue roho yako. Labda one day they will come across this video. Ndio waone mtoto wetu alisema nini. Alikuwa right ama yeye pia alikuwa sawa kuingia kwa hii ndoa ya kina Michael ama hakukuwa sawa. Tulikuwa tunamlazimisha ama hapana. Tulikuwa tunamkosea ama hapana. Under the parents. Kwa sababu labda usikasirishe mama sababu ya Kevo. Labda usikasirishe Kevo sababu ya mama.
Kweli.
Umenisikiza? So you are now here. Ni watu wangapi unapea ujumbe?
Watatu.
Kila familia dakika moja mo. Ukimaliza mimi nimekupea free time, nikuitie Kevo muombe msamaha, mumalizane hivyo. Welcome, karibu.
Mi kitu ya kwanza naweza ambia wazazi wangu, madhe, mi napenda Kevo. Hata kama hana kitu nampenda tu venye yako. Alafu mamake Kevo nawaomba msamaha sababu ya ile kitu yenye imefanyika siku ya leo. Na regret sana, afadhali hata ningeambia mama yangu mapema siwezi olewa na huyu jamaa mwingine. Alafu naweza omba tu wazazi wangu tu na wazazi wengine wenye wako hapo nje, please msiangaliange kwenye mtu mali yenye ako nayo. Even if mtu hana kitu, just accept her the way yako, sababu sisi ndio tulipendana na Kevo na nampenda zaidi, so siwezi mwacha ati sababu hana kitu. So wazazi wenye mko huko nje, please, mtu akikuja hata akitaka kuolewa na mtu hata kama hana kitu, mu welcome to home cause amjui one day maybe ndiye atakuja kusaidia boma. So please, hivyo tu ndio naweza omba msamaha sana, naweza omba msamaha sana, nimekosea Kevo na Kevo ndio bwanangu. Naomba tu msamaha.
Madam, umemaliza?
Yes. Eh.
Okay, I normally give a humble time kwa mtu ndo ajiongeleshe na sipendi kusikiza mtu akiongea, ndo labda ukuwe na freedom ya kuongea. Okay, according to you, ni nini umelearn kulingana kitu kime happen saa hii? Umelearn nini wewe mwenyewe?
Kitu nimelearn, usisikize mzazi. 'Cause ningefanya the right thing, hii mambo haingefika hapa. Na tena pia penda mtu wako hata kama hana kitu.
Hiyo ndio umelearn.
Eh.
Kuna kitu nahafu kuwa umelearn kabisa. Kuna point unasahau. Ni nini? Kumbuka kitu kulingana na hii story na hizo text zimekuwa za baba za mama yako na Kevo na wewe mwenyewe.
Kitu ingine
Ni nini umelearn?
Kitu nimelearn,
Na hiyo msemo inaendana na yenye inasemwanga ongoja ongoja uumiza matumbo. Nimekupea glue. Ni kama ile insha wanasemanga alienda shule endeleza. So nimekupea glue. Ni nini umelearn? Ongoja ongoja uumiza matumbo. Ni nini?
Mi kitu nimelearn, sifai kusikiza wazazi first of all, sababu si wao wanaenda kuoleka kwa hiyo boma, ni mimi. Na kitu ingine nimelearn, afadhali nikae na mtu hata kama hana kitu, cause maybe yeye ndiye atanielewa zaidi kuliko mwenye ako nazo. Kitu ingine nimelearn kwa hii relationship yetu, kukuwa mtrue ni kitu ya maana. Cause ningekuwa mtrue na ningeambia bwanangu kuna mtu ananitafuta, maybe haingefika hapa penye imefika.
Mtrue, yes. Haingefika hapa.
Kuambiana tu ukweli, at least nimelearn kuongea tu ukweli.
Kuongea ukweli.
Yeah.
Alafu yenye ambatana hiyo msemo ongoja ongoja umiza matumbo. Sasa yewe matumbo yako imeumia. Si ni ukweli?
Yeah.
Sababu ulikuwa unaongojea ongojea uambie bwana baadaye. Si ni ukweli, Mr. Director?
Afadhali ningekuwa nishamwambia tu mapema.
Ungemwambia haungengoja. Hadi nilikuwa na ngoja, nilikuwa na ngoja. Sasa ni matumbo ya nani inaumia?
Ni yangu.
Ni yako. Si ni ukweli?
Eh.
And now you are regretting. Mbona hii kitu na hii haikufanyika? Si ni ukweli?
Kweli. Afadhali ningemwambia tu mapema.
Mike nani Kevo akikuja hapa, mwambie ukweli, muprove. Huyu jamaa ako na hasira. Muprove. Be open, mwambie mzee wangu, iko hivi na hivi. Na usipojieleza vizuri, imagine you are going to lose your marriage.
Of 6 years with one kid of 4 months, 4 years.
4 years.
Ndio you are here. Now you are planning it, mnataka kusurprise wazazi na nini? Why don't you ungeambia tu wazazi, mama, tafadhali kusema ukweli, Kevo anang'ang'ana. Na tulianza nyinyi tukisema marriage zingine zinalazimishwa. Wewe unataka kutafutiwa mzee?
Hapana.
Unakubali mzazi akutafutie mzee?
Siwezi kubali.
Wewe ni msichana, hata kwa Biblia iliandikwa ikasemekana, msichana ataacha wazazi wake, ataacha familia yake, ataenda kutafuta familia nyingine mahali ambapo haijui na atengeneze familia yake hapo.
Yes.
Umenisikiza? So usiwache wazazi wafuatilie mambo yako. If you have choose the right person, remain with that right person. Bwanako ama bibi wako, huyo ni mtu uli choose na utaishi na yeye mpaka ukufe.
Kweli.
Umenisikiza? Saizi wewe venye umeoleka, no another man mwenye ako more than Kevo. Even never compare your husband. Umenisikiza? Don't compare him eti hauna mahari. Don't compare him ati bwanangu wewe ni maskini. Akuwe maskini, akuwe tajiri, ni wako.
Kweli.
Umenisikiza? Na wewe fanya bwanako akuwe tajiri. Umesikiza? Imagine wewe ukifanya bwanako akuwe tajiri, utaitwa bibi ya nani?
Bibi ya tajiri.
Ukifanya bwanako akuwe king, utaitwa nani?
Bibi ya king.
Yeah, utaitwa queen. Umenisikiza? So never neglect your man. Usidharau bwanako, usikwe the kumake bwanako aanguke ndido useme oh, na umeandika kwa message ati namtafutilia makosa nitoke. Ni makosa gani ulikuwa unamtafutilia? Ati namtafutilia makosa nitoke.
Hiyo tu ilikuwa tu.
Umejibu mamako. Eti siwezi toka kwa Kevo kimadharau hivyo, mama labda nimtafutilie makosa ndogo ndogo ndio nifukuze nitoke. Imagine unaandikia mamako na bwanako ako mama, really? Hebu kwanza omba msamaha. Omba msamaha.
Ni naomba Kevo sana msamaha. Namuomba msamaha sababu ni kweli mimi ndio nilikosea juu. Afadhali ningesema tu ukweli, ningeambia tu madhi, we goja mpaka tukiwa na Kevo tulete ile kitu yenye unataka.
Yenye unataka.
Afadhali tu ningemwambia mapema. I regret, na regret sana.
Una regret sana. So mimi sina lingine. Mimi nimesema asante. Ngoja nikuitie Mr. Kevo. Labda akuje akusikiza. Asipokusikiza ni sawa, akisikiza ni sawa. Kevo. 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 Unaona amekaa kwa milima huko. Kuja sasa usikize mke wako. Mimi kazi yangu mnanipea kazi ngumu sana. You are giving me a very hard job. Because of wewe mwenyewe unaharibu ndoa yako. Unasemanga mke mwema hujenga nyumba yake. Mke mwenye anaharibu nyumba yake ni mpumbavu. Bora unakubali kuwa mpumbavu. Eh? Si ndio ndugu yangu? Si mke mwema anajenga nyumba yake? Mke mwema ajengi nyumba yake? Anaharibu. Anafanya nini? Ati mke mwema anafanyaje? Anafanya a a. Asante. Huyu sasa naye ajielewi. Huyu sasa huyu na kiatu, huyu ni wale wa kuvaa pea kiatu moja.
Asha
Yaani kiatu same kwa nini? Mr. Kevo kuja. Kuja.
Sasa si umemwambia sikuwe nini?
Ndamwambia sikuwe violent. Na usimdanganye kwa sababu ukimdanganya atakuwa violent. Umesikiza? So you are the one to hold him. Lakini msichana umekosea sana. You have that is very wrong. That is very wrong. Yeah. Yeah. Mr. Kevo kuja. Kevo kuja.
Cheki mimi hata sasa kuongea na huyo dem.
Kevo kuja tu.
Cheki huyo dem siongei naye.
Kevo kuja tu ndugu yangu.
Nasikia niende kwa club.
Kuja. Ona venye umenisikiza ukakaa pale.
Nilewe.
Kuja unisikize.
Hakuna vile.
Baba kuja unisikize.
Naweza kuwa na hustle. Tumalize history ya mahari, kumbe anapanga na Mike sijui aje.
Kuja tu usimame hapa. Kuja tu, kuja tu Kevo.
Na feel tu niende kwa klabu, nende nikalewe.
Usitoroke.